Dada.
Here in Kanikelele, Raleigh ICS volunteers have embarked on a WASH project. We aim to educate the local primary school on areas surrounding water and sanitation hygiene.
Itachukua takribani masaa 40 kwa vipindi 12 kwa wiki katika kufundisha kuosha mikono, kuhifadhi maji, usafi wa vyoo na zaidi.
SWASH is an effective tool that can be used across all age groups to inform students about topics such as face washing, toilet hygiene, and water contamination. In order to get the best out of SWASH, you need to deliver a fun and interesting lesson for around one lesson a week. Like here in Kanikelele Primary School, where every day a different class is taught a SWASH lesson. After the SWASH lesson, the student is then able to share their knowledge back home with their families in order to increase sustainability for the curriculum that is being taught.
Wote. Ya pili.
Kunawa mikono vizuri sana. Sauti, sauti. Wa mikono vizuri sana. Kunawa mikono, sauti. Ni muhimu kwa afya yako.
Kila siku nyumbani tuimbe, tukiosha mikono kutoka chooni, kutoka chooni, tukitoka chooni, tukiwa kuosha mikono tukitoka chooni, kila siku nyumbani.
Kwa wale wanafunzi wa awali, vipindi vyetu vilikuwa vimejikita katika michezo na nyimbo mbalimbali ambazo zinahusu kuhusu afya ya usafi wa mazingira na elimu ya magonjwa. Na pia kwa wale wanafunzi wenye umri mkubwa tuliwaeleza juu ya maelezo zaidi kuhusu magonjwa mbalimbali, dalili zake na jinsi ya kutibu magonjwa hayo.
Here, the volunteers are using a demonstration called the glitter game. This acts as a visual aid to show how quickly germs spread from one child to another. The interaction improves the child's understanding and keeps their attention. As well as demonstrations, we organised a SWASH drama which was watched by over 200 villagers.
Asante sana wanangu, nendeni mkapumzike.
Kwa jina naitwa Daima Mpolo, nasoma darasa la tano kutoka shule ya msingi Kanikelele. Nimefurahi sana masomo ya SWASH kwani nimepata elimu mpya kama usafi wa vyoo na mengineyo, pamoja na kufurahi na vijana wa SWASH. Pia ninaweza kuwapa taarifa wazazi wangu kuhusu elimu ya SWASH.
Your timetable, and as you can see, it will alternate from Monday.
A SWASH club was introduced where 40 pupils were chosen as curriculum ambassadors, which involved sharing the SWASH methodology with their peers and managing the maintenance of the new tippy taps in which this timetable was set up. Another sustainable feature was the creation of SWASH booklets, which have been passed on to the teachers, where they now have the opportunity to continue the SWASH syllabus.
Ninaitwa Mwalimu Tulakela Chanafi kutoka shule ya msingi Kanikelele iliyo mkoa wa Njombe, wilaya ya Njombe vijijini, kata ya Lupembe. Mimi ni mwalimu wa Swashi hapa shuleni. Urafiki kati ya Raleigh na shule yetu ya msingi si kwamba tu ni mzuri bali ni muhimu kwa kuwa Raleigh imetuletea programu ya Swashi ambayo imewafanya wanafunzi kubadilisha tunaweza tukasema system ya maisha yao, utaratibu wa maisha yao kwa matumizi ya vyoo. Sasa wanajua namna ya kutumia vyoo vizuri na kuvitunza. Pia programu hii ya Swashi iliyoletwa na Raleigh imewafanya wanafunzi kujiamini katika mambo yao na pia kukuza uchumi kwa kuweza kuelekezwa namna ya kutengeneza bustani mifuko.
Swashi ni muhimu kwa wanafunzi hasa mashuleni. Inajenga msingi mzuri wa afya na ukuaji. Hii inajumuisha kunawa mikono, usafi wa vyoo pamoja na lishe. Swashi imesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu, kuharisha pamoja na homa za matumbo. Swashi imenisaidia kuwa mwalimu mzuri kwa muda mrefu. Pia imesaidia wanafunzi kusoma bila matatizo, bila magonjwa ya mlipuko kwa kipindi kikubwa wakiwepo masomoni.